Karibuni marafiki wapendwa, katika kipindi kitakatifu cha Kwaresma. Wakatoliki ulimwenguni kote wanapojitayarisha kwa safari hii ya kiroho, hebu tuchunguze umuhimu, faida na nguzo za Kwaresma. Kwaresma ilitokana na neno la Kiingereza Lenten, ikimaanisha wakati wa machipukizi. Ni kipindi cha siku 40 kilichotengwa na Kanisa Katoliki kwa maandalizi ya mioyo na akili kwa ajili ya sherehe ya Pasaka. Inaashiria siku 40 ambazo Yesu alitumia kufunga jangwani, akikabiliana na majaribu na kujiandaa kwa ajili ya huduma yake. Faida za Kwaresma ni nyingi. Kwaresma inatupatia nafasi takatifu ya kujitafakari, kutubu na kukua kiroho. Inatualika kusafiri ndani ya mioyo yetu, kukabiliana na udhaifu wetu kama wanadamu na kukumbatia nguvu ya mabadiliko, yaani neema ya Mungu. Nguzo za Kwaresma ni kama njia elekezi katika safari yetu ya kiroho. Kwanza kabisa, kufunga kunatuita kwenye unyenyekevu, yaani nidhamu ya kibinafsi na kujitenga na raha za kidunia. Pili, kupitia sala tunaimarisha uhusiano wetu na Mungu, tukitafuta faraja na mwongozo na ushirika na Mwenyezi. Na katika kutoa sadaka, yaani zaka zetu, tunaonyesha huruma na ukarimu wale wenye uhitaji, tukiiga upendo na rehema ya Kristo ulimwenguni. Kwaresma si tu kipindi cha kujinyima, bali ni mwaliko mtakatifu wa kufanywa upya na wa ubadilikaji. Ni wakati wa kurekebisha vipaumbele vyetu, kumaliza tofauti zetu na Mungu na majirani zetu, huku tukijionyesha thamani za unyenyekevu, huruma na haki. Tukianza safari hii ya Kwaresma, na tufungue mioyo yetu kwa kazi ya neema, tukiwa na imani katika huruma na upendo wa Mungu. Kwaresma basi na iwe ni kipindi cha kuchochea uamsho wa kiroho, uamsho wa kufanywa upya na kutarajia kwa furaha kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.